Nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye kwa neema yake iliyo kuu na neema yake iliyo nyingi ametupa nafasi ya kutembea pamoja na yeye kuanzia Januari mpaka mwisho wa mwaka huu. Ni neema kuu na ni neema ya pekee, tukijua kwamba kuna watu wachache ambao hawapo duniani tena, wengine wamekwisha kulala, wapendwa wetu. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ametupa nafasi tena ya kuishi, ya kuwa na afya, ya kupata neema ya kufika mwisho wa mwaka. Hii ni baraka ya pekee na baraka ya ajabu. Lakini nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru msikilizaji wetu wa Lumen Radio 91.7. Tumekuwa pamoja na wewe katika Kesha na Lumen, tumekuwa pamoja na wewe katika Tubuni Basi Mrejee na katika vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwepo katika mwaka mzima huu. Kwani nichukue nafasi ya kipekee kukushukuru wewe zungumza juu ya mbinu uchumi wako kifalme au kibibilia katika msimu unaoanza. Vitu gani unapaswa kufanya ili kuimarisha uchumi wako kifalme? Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 33, ni mistari ambayo Mungu amenipa neema kutembea nayo sana katika mwaka huu, akisema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Nilitamani kwamba kabla mwaka huu haujaisha na kabla tukibakiza siku chache kuanza mwaka unaoanza, tuangalie kwa undani mbinu za kuimarisha uchumi wako kifalme, mbinu za kuimarisha uchumi wako kifalme au kibibilia katika msimu unaoanza. Jambo la kwanza, zijue haki zako kama mwana wa mfalme. Zijue haki zako kama mwana wa mfalme. Na ndio maana anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Kwa jambo la kwanza, zijue haki zako kama mwana wa mfalme. Ukishazijua haki zako kama mwana wa mfalme, utaishi vizuri katika dunia hii ambayo Mungu ametupa kukaa kwa muda na kwa majira haya. Lakini tuangalie tena katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 19, mlango wa 19 ule mstari wa 10. Anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Katika kutafuta kwake na kuokoa kwake, sio tu kimwili na kiuchumi na kiroho. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea kimwili na kiakili na kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba unazo haki, maana ulitafutwa, ukaokolewa, ukaletwa kwa mwana wa mfalme. Unayo haki na unazo haki zako mbele za Bwana. Lakini katika dunia tunayoishi kuna vita vinavyopiganwa kukuondoa katika haki yako kama mwana. Na vita hivi vinapiganiwa kwenye malango makubwa matatu. Malango makubwa matatu. Mara nyingi sana vita vinafanyika kwenye malango. Na lango mojawapo linalopigana vita vyako ambavyo hatujaweza kukonekti kati ya lango la uchumi na lango la imani, nalo ni lango la imani. Wasije wakafahamu, wasije wakaongoka, wasije wakamjua Mungu, wasije wakabarikiwa kwa sababu wanamjua Mungu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, naye mengine yote mtazidishiwa. Kwa vita vinapiganwa kwenye lango la imani, kutuondoa katika imani na katika msingi wa imani ya Kristo Mwokozi Bwana, Kutuondoa katika kuamini kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kutuondoa katika kuamini ya kwamba pasipo yeye mimi siwezi neno lolote. Kutuondoa mahali ambapo anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Kutuondoa mahali ambapo anasema nayajua mawazo ninaowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo vita vinapiganwa kwenye lango la imani ili kutuondoa katika msingi wa kumjua yeye na uweza ulioko ndani ya jina lake. Vita vinapiganwa katika msingi wa imani tusije tukaokoka tukamwona Kristo Mwokozi Bwana. Ni vita kubwa ambayo tunahitaji kujipanga mtu mmoja mmoja, familia, nchi, taifa, kupigana vita hivi vya kiimani. Na tumeona katika vita hivi vya kiimani mara nyingi tuna compromise. Tunataka vitu vingine viendane endane pamoja. Mungu hasaidiwi na mikono ya wanadamu. Maana katika Zaburi ya 24 asema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na watu wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Mwanadamu na nini wewe cha kuringa na kujivunia? Hatuna. Lakini lazima tujenge msingi wetu katika imani. Na katika imani lazima tujenge katika imani thabiti juu ya Kristo Yesu Mwokozi Bwana. Lazima tujenge msingi wetu kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tunayemwabudu na kumwamini katika Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo kuna asili ya kila kitu kilichoumbwa. Hata wale jamaa walipotoka kuipeleleza nchi, waliporudi wakasema wale watu ni wakubwa sana, sisi kwao ni kama mapanzi. Lakini alisimama Joshua na Kalebu akisema Mungu tuliye naye ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu kuliko wale watu. Kwa hiyo imani yako ni malighafi, imani yako ni mbegu, imani yako itakusaidia katika msimu unaoanza, maana kile unachoamini ndicho kinachotokea na ndicho kinachokuwa. Kwa tunapomaliza mwaka, pigana vita vyako vya imani ili upate kushinda. Pigana vita vyako vya imani ili kupata ushindi ulioko ndani ya Kristo Yesu. Imani. Imani ni kuamini. Imani ni kuamini kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pasipo kuamini na kumwamini yeye aliyekuumba, hauwezi kufikia pale ambapo unaweza kuimarisha uchumi wako katika msimu mpya unaoanza. Kwa sababu huwezi kuutenga uchumi wako na imani. Imani yako na uchumi wako lazima viwe ni kitu kimoja. Eneo la vita ya pili ni eneo ya uchumi. Na uchumi, vita hivi vinapiganiwa sokoni, kwenye kuuza na kununua. Na vita hivi ni vikubwa kwa kiwango ambacho usipojipanga vizuri unaweza kuyumba. Katika ulimwengu tunaohitaji, kila mmoja anahitaji fedha, kila mmoja anahitaji mali, kila mtu anahitaji fedha kwa ajili ya matumizi yake. Na mara nyingi watu wameyumba na kuyumbishwa na kuingia kwenye imani nyingine kwa sababu ya kiuchumi. Watu wameweza kwenda mahali pagumu zaidi kwa sababu ya mambo ya kiuchumi na hata kuamini vitu visivyopaswa kuamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kupigana vita vya kiuchumi. Biblia inasema ni nini kitakachonitenga? Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema, ni nini kitakachonitenga na pendo la Kristo Yesu? Anza kutafakari, ni nini kitanitenga na pendo la Kristo Yesu? Kunitenga, je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Nini kitakachonitenga na pendo la Kristo Yesu? Katika neno hili ambalo anasema ni nini kitakachonitenga na pendo la Kristo Yesu, lazima kujiuliza kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, katika maisha unayoishi, nini kinachokutenga na pendo la Kristo Yesu? Maana katika pendo hamna hofu. Ndivyo anavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 ule mstari wa 17. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri Katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Nasi twafahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini, kwa sababu Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Tunaipata katika waraka wa kwanza Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 16. Lakini tunapoangalia waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 18, ni mistari iliyoongozana. Anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ni adhabu, na mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo la Kristo. Tuna hofu kwenye uchumi, tuna hofu kwenye msimu unaoanza, tuna hofu juu ya maisha yetu, lakini leo tunafahamu kwamba katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa hofu nje, kwa maana hofu ni adhabu. Mtu mmoja akanitumia message, mtumishi, nina hofu, nina hofu, na hofu inaingia mpaka nasikia roho ya kufa. Lakini leo tunaambiwa kwamba maana hofu ni adhabu unayoitumikia, na dawa ya adhabu ni toba. Katika eneo la kiuchumi watu wana hofu kufeli, wana hofu kuanguka biashara zao kubwa, wanataka kubaki kwenye status zao na kumaintain status zao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hofu ni adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Hofu hukamilishwa katika pendo. Pendo lipi? Pendo ambalo ni la Yesu Kristo, kumtoa mwanaye Yesu Kristo kuja ulimwenguni kutuokoa sisi pamoja na dhambi zetu. Tena Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 17 anasema, waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa kwanza, tazama ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Ngoja nirudie tena mistari hii ya waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Katika pendo la Mungu, tunapomwamini, tunapompenda, tunapomtumikia, tunapomwamini, yeye ndiye asili ya uchumi wetu. Maana anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Kwa hiyo unapopigana kwenye lango la uchumi wa kifamilia wako wewe binafsi, hakikisha unaliweka pendo la Kristo ndani yako, bali utafuteni kwanza ufalme. Huwezi kutafuta ufalme wa mwenye mfalme wakati haumpendi, wakati haumwamini, wakati hujampa nafasi. Lakini vita ya tatu tunayopigana nayo kwenye malango ya msimu mpya ni nafasi, position, nafasi. Vinapiganwa vita, nani afanye maamuzi juu ya watu wengine? Nani atawale mtu mwingine? Nani atawale kiimani? Nani atawale kiuchumi? Nani atawale jamii na society inayotuzunguka? Hivi ni vita vinavyopiganwa sana. Na tunapoendelea katika msimu tunaoendea ambao ni msimu wenye uchaguzi, ni lazima tujue kwamba vita hivi vitapiganwa, na wengine wataenda kwenye miungu mingine, wataitolea sadaka na wataiamini na wataitumikia kwa sababu wanataka nafasi. Wanataka nafasi. Lakini Mungu anatuangaliza akituambia yeye ndiye Mungu atoaye nafasi, maana humtawaza mfalme na kumsimika, lakini pia humwangusha mfalme na kumwondoa katika nafasi yake. Vita hizi zimeanza mbali sana, zimeanzia kutoka katika bustani ya Eden. Tunaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Wale wanaendelea kusoma utaenda mpaka mstari wa 19. Lakini vita hivi vilipoanza kupiganwa, tunaona vilikuwa sio vita vya kawaida, ni vita vya kiuchumi, ni vita vya kiimani na vita vya nafasi. Hebu tuangalie kidogo katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3, tukianzia ule mstari wa kwanza. Bali nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema, msiale matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ule wa katikati ya bustani amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tena wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda akala, akampa na mwanamke, naye akala. Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Basi Mungu akamwambia mwanamke, ni nani aliyefanya ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hawayani wote walioko mwituni. Na kwa tumbo utatembea na mavumbi utakula siku zote, siku za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa, na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukayala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula matunda yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Unapoangalia mistari hii, ni mistari ya kiuchumi. Ardhi wanakopata chakula chao inakaa kwenye laana. Yeye binafsi analaaniwa na ardhi inaingia kwenye laana. Lakini anamwambia michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Manake uhakika wa chakula, uhakika wa uchumi, uhakika wa maisha unaondoka ghafla kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya kutokutii sauti ya Bwana. Ghafla uchumi wao unaharibika. Walikuwa kwenye bustani ya Eden, ilikuwa na matunda wasioyalima wao, wasioyapanda wao, yenye mito pande zote nne zinazomwagiliwa maji, ili wakati wa ukame wasije wakakosa matunda. Ghafla uhakika wa chakula chao unaondolewa.
kwa sababu moja tu ya kutokuitii sauti ya Bwana Mungu wao. Ghafla Mungu anasema, michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Mstari wa 19 anasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini. Hali ya uchumi imeharibika kwa sababu ya kuharibu tu mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini anasema ambayo katika hiyo ulitwaliwa, na kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mama wao walio hai. Kwa hiyo nini cha kufanya? Dhambi, kutokuitii sauti ya Mungu, kutokutembea katika agano la Mungu. Akisema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, inatuondolea baraka na mafanikio ya kiuchumi katika maisha yetu na katika msimu unaoanza. Tunapaswa kutubu, kuomba rehema, kuomba msamaha, kutafuta uso wa Mungu kwa upya katika msimu unaoanza. Kumwambia Mungu kwa nguvu zetu tumeshindwa. Kumwambia Mungu tunahitaji msaada wako, maana hatukuyatii maagizo yako, hatukufuata sheria yako, wala torati yako hatukuitii. E Mungu, turehemu sawasawa na fadhili zako, kwa kadri ya wingi wa rehema zako. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukayala matunda ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Adhabu hii inatokana na kutokuitii sauti ya Mungu. Mimi na wewe, mwana Lumen, mwana Karatu, mwana Arusha, mwana Tanzania, mara ngapi tumeshindwa kuitii sauti ya Mungu hata alipotoa maagizo na maelekezo kwetu, na kwa sababu hiyo kila tulicho nacho kikaharibika, afya tulionayo ikaharibika, tukaanza kula chakula chetu kwa jasho na kwa uchungu na kwa maumivu. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kabisa kusimama na kutembea katika maagizo ya Mungu. Tumeshindwa kabisa kuishi sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Tumeshindwa kumtii Kristo na kumfuata. Na kwa sababu tumeshindwa kumtii Kristo na kumfuata, tumeenenda tu kwa kutegemea akili zetu na fahamu zetu bila kumtegemea Mungu. Katika eneo la kiuchumi tumekosea mara nyingi sana, tumetumia nguvu nyingi sana, tumetumikia miungu mingine kwa sababu moja tu ya kutokuitii na kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo ule uhalali wetu wa kutembea katika baraka na mafanikio ya kimungu ukaondolewa. Ule uhakika wetu wa chakula cha kila siku ukaondolewa, na kilichotumika ni chakula, kikaleta laana katika uso wa nchi. Lakini sio hivyo tu, baada ya kutokutii sauti ya Mungu, sio swala tu la uchumi uliharibika, nafasi Mungu aliyotupa iliondolewa. Nafasi Mungu aliyotupa iliondolewa. Alitupa kukaa katika bustani ya Eden, alitupa kula matunda tusiyoalima sisi, lakini ghafla sasa tunaenda kwenye konde kulima kwa mikono yetu ili kujipatia chakula. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi yetu ikaondoka, na kilichoiondoa nafasi ni kutokuitii sauti ya Mungu na kutokufuata maagizo ya Mungu atuagizayo. Alimwagiza Joshua, alimwagiza Musa, na walipotii maagizo yake ndipo walipoweza kutembea sawasawa na makusudi ya Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo nini ninachotaka kukuambia? Uchumi wa mtu unaweza kuharibika kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu na kuifuata. Na kilichotumika ni chakula. Usile chakula usichokijua kinatoka wapi. Lakini alipokula chakula bila kujua kinachotoka wapi. Katika uso wa dunia kilichopata madhara ni uchumi na ardhi, na vitu hivi vyote viliharibika. Kwenye uso wa dunia uchumi uliharibika, mwanadamu aliharibika, na kutoka kwenye mpango wa Mungu na kuja katika levo ya kutafuta yeye mwenyewe. Labda niseme mambo machache ambayo alipoteza. Jambo la kwanza alilolipoteza ni nafasi ya kula na kustarehe mezani kwa Bwana, na kila jioni Mungu alimtembelea, wakaongea, wakazungumza. Ile nafasi ikaondoka, nafasi akaipoteza nafasi. Jambo la pili, sio tu nafasi, akapoteza ufalme wa Mungu na uungu na haki ya ufalme wa Mungu ndani yake. Akapoteza ufalme wa Mungu ndani yake na akapoteza haki za mwana wa ufalme ndani yake kwa kutokuitii sauti ya Mungu na kufuata maagizo yake, akapoteza. Lakini jambo la tatu, akapoteza utukufu wa Mungu ukaondoka, akajiona yu uchi, akaamua kutafuta mavazi mengine ajivalishe kuficha uchi wake ili usionekane. Lakini jambo la nne, akapoteza uhalali. Hebu tuangalie haya mambo makubwa manne. Cha kwanza nimesema alipoteza nafasi, position ya kuwa karibu sana na Mungu. Kila siku jioni Mungu alimtembelea, walifanya fellowship naye, waliongea, walitembea wote kwenye bustani ya Edeni kukagua shamba la bustani ya Edeni na maendeleo yao, kuhakikisha chakula chao ni cha uhakika. Wakapoteza nafasi hiyo, kwa sababu baada ya hapo hatukusikia tena kama Mungu aliwatembelea. Baada ya hapo hatukusikia tena kwamba kila jua likipunga alikuja kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu baada ya hapo bustani ya Edeni ililindwa na askari na malaika wenye panga za moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tupate muda wa kutafakari. Hivi kumbe kutokuitii sauti ya Mungu ninaweza kupoteza nafasi. Hivi kutokuitii sauti ya Mungu naweza kupoteza ufalme wa Mungu ukawa ndani yangu na zile haki za ufalme wa Mungu. Hivi kutokutii sauti ya Mungu napoteza utukufu wa Mungu ndani yangu. Kumbe kutokuitii sauti ya Mungu ninaondoa uhalali wa mimi kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana kwa Joshua anamwambia, ukisoma katika kitabu cha Joshua, anamwagiza, anamwambia na torati hii isiondoke, na torati hii isiondoke kinywani mwako, likumbuke lile neno lilomwamuru Musa mtumishi wa Bwana, nikisema Bwana Mungu wenu atawabarikia ninyi, atawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Lakini anamwambia neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, lisiondoke kinywani kwako mchana wala usiku, na torati hii isiondoke kinywani mwako. Mstari ule wa 8 wa Joshua 1 mstari wa 8. Joshua 1 mstari wa 8 anaambia, na kitabu hiki cha torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Hili lilikuwa ni neno la kiuchumi. Ndipo utakapostawi sana, ng'ombe zako zitaongezeka sana, utalima shamba na utavuna, utaoa mke na utapata watoto. Maana kustawi tu kiuchumi hakutoshi, lakini kibiolojia, lakini kustawi pia kiuchumi na kustawi pia kiimani. Anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Unapokuwa hujapoteza uhalali, uwe na uhakika Mungu atakuwa pamoja na wewe kila uendapo. Unapokuwa hujapoteza haki ya mwana wa ufalme wa Mungu, uwe na uhakika Mungu atakutembea na wewe kila mahali uendako. Kwa hiyo ombea nafasi Mungu aliyokupa.
Tunaposoma katika kitabu cha Esta 4 ule mstari wa 12 mpaka 17, Esta anaomba juu ya nafasi ambayo Mungu amempa. Anamwambia Mordekai, nendeni mkaniombee ili nirudi kwenye nafasi. Na mimi natamani Mungu akusaidie na akupe neema katika msimu unaoanza, urudishe tena mahusiano yako na Mungu, kutoka kuitwa Mkristo tu wa kawaida na kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunaposoma katika kitabu kile cha Esta, labda tuende pale kidogo ili tupate maana. Esta 4, kitabu cha Esta 4 ule mlango wa 12, mstari wa 12 hata wa 17. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akamwambia, wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza, basi wakati huu ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa nyumba ya baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya nyakati kama hizi? Basi Esta akawatuma wampeleke jibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na kama ni kuangamia, na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya hivyo kama Esta alivyomwagiza. Kitu gani wanachong'ang'ana nacho? Kitu gani wanachokitafuta kwenye maombi? Ni kurudi kwenye nafasi walioipoteza. Alikuwa amekwisha kuipoteza nafasi yake Esta. Kwa hiyo na mimi ninakushauri, rudi sasa katika msimu unapoisha, ingia kwenye toba, kufunga, kuomba, ili Bwana akupe neema ya kukurudisha tena kwenye nafasi uliopoteza. Inawezekana Mungu alikupa nafasi ya kwanza ukapoteza, akakupa nafasi ya pili umepoteza, anakupa tena nafasi nyingine usiipoteze. Sasa nenda funga na kuomba ili kuiombea nafasi. Esta anawaambia fungeni na kuomba kwa ajili ya kuitafuta nafasi niliyoipoteza. Ukisoma ule mlango wa 5 mstari wa kwanza, ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi ya kifalme akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea malango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo nini haja gani ulio nayo? Utapewa, hata kama ni nusu ya ufalme. Kitu gani kimeubadilisha moyo wa mfalme? Maombi yaliyoombwa na wana wa Israeli pamoja na Esta na wajakazi wake, ili Esta aweze kurudi kwenye nafasi, kwa sababu crisis iliyokuwepo wakati ule ya kuangamiza Wayahudi ilikuwa inahitaji nafasi ya maamuzi katika kuzuia ile hali ya genocide isitokee au mauaji ya kimbari yasitokee. Walichohitaji kuzuia yale mauaji ya kimbari au genocide ni kwenda kuomba na kufunga bila kula bila kunywa kwa siku 3 ili waweze kurudi kwenye nafasi. Kumbuka nimekuambia Adamu baba yetu wa kwanza alipoteza nafasi, alipoteza haki ya uwana wa Mungu, utukufu wa Mungu uliondoka, akapoteza uhalali wa kuwa mwana. Kwa hiyo Esta naye alipoteza uhalali wa kuwa malkia, mke wa mfalme, lakini akagundua kwamba kwa njia ya maombi naweza kurudisha tena nafasi. Na baada ya siku 3 mfalme akamwambia Esta, ukiona vema Akamwambia Malkia Esther, wataka nini na nini ni haja ulio nayo? Utapewa, hata kama ni ufalme nusu yake utapewa. Kitu gani kinarudisha nafasi ya Esther? Nafasi ya Esther inarudi ni kwa sababu ya maombi anayoomba. Maombi yanamsaidia kurudi kwenye nafasi aliyoipoteza. Kwa hiyo inawezekana katika msimu unaokwisha na msimu unaoanza kuna vitu ulitenda vikaharibu uhusiano wako na Mungu, ukaharibu kabisa nafasi Mungu aliyokuwa amekuweka, iwe katika utumishi, iwe katika biashara, iwe katika kazi, iwe katika huduma. Ingia kwenye maombi kwa siku hizi chache zilizobaki. Tubu na kuomba rehema, tubu na kuomba msamaha, ili Mungu akurudishe tena kwenye milki yako, ili Mungu aweze kukurudisha tena kwenye haki yako. Maana hiyo ni haki yako, tena unaistahili kuipokea. Lakini uliipoteza, uliipoteza kwa ujinga na kwa kutokujua, uliipoteza kwa kiburi, uliipoteza kwa kudanganywa na adui shetani mharibifu ambaye hajawahi kuumba na hataumba. Lakini kwa njia ya toba na kuomba rehema na kufunga na kuomba, Esther anarudi kwenye nafasi. Hii ni ishara ya kwamba kwa njia ya toba na kuomba rehema twaweza kurudi kwenye nafasi. Leo ni tarehe 27 tu ya mwezi mwingine tunachong'ang'ana. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Disemba, tumebakiza siku tatu. Leo 28, 29, 30 na 31. Zitumie hizo siku tatu kwa maombi ya toba na kumlingana Bwana, ili katika nafasi ambayo umeondoka apate kukurejeshea na kukurudishia tena hiyo nafasi uliopoteza. Tuna 29 kesho, tuna 30, tuna 31 kabla kuanza mkesha wa mwaka mpya. Nataka nikwambie hizi siku tatu, jinyenyekeze mbele za Mungu kwa toba na kuomba rehema, ili Bwana aweze kukurudisha kwenye nafasi iliyoharibika, iwe ya uchumi, iwe ya biashara, iwe ya huduma, iwe ya imani, iwe ya nafasi. Bwana apate kukurudishia tena na kukeketisha katika raha yako. Tunaposoma katika Luka 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, tunaona jambo lingine pale kwamba chakula kinaweza kukuondoa katika nafasi. Chakula unachokula kinaweza kukuondoa katika nafasi. Maana tunamuona kwamba shetani alivyomdanganya Eva mama yetu wa kwanza, akamwambia kula tu hilo tunda, halina madhara, utakuwa na akili, utakuwa na maarifa kama Mungu. Naye akala, na alipokula akapoteza nafasi, akapoteza uhalali, utukufu wa Mungu ukaondoka. Kwa hiyo chakula kina uwezo wa kukuondoa katika nafasi Mungu aliyokuweka. Hebu tuangalie Luka 4, tuanzie ule mstari wa kwanza hata wa 8. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo ilikuwa katika hali kitu hata zilipotimia. Alipoona njaa, Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara kirefu, kinara cha hekalu, Akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wakulinde, naye na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Lakini ule mstari wa 12, Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nini tunachokiona? Yesu anaingia kwenye jaribu baada ya kujawa na Roho Mtakatifu na kwenda nyikani akiwa amefunga na kuomba. Na jaribu linalokuja ni jaribu lile lile alilokutana nalo Hawa juu ya kula. Akamwambia, basi Ibilisi akamwambia maneno haya. Basi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili, ule mstari wa 3. Sorry. Liambie jiwe hili liwe mkate. Akajibu akamwambia, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, au kwa mkate tu. Kwa hiyo kitu kingine kinachoweza kukuondoa katika nafasi yako usipokuwa makini ni chakula. Simama, mtegemee Mungu, mwangalie Mungu, ishi katika Mungu, na katika hiyo neema ya Mungu haitakuacha. Lakini unaposoma katika kitabu cha Esta, hebu turudi tena pale katika Esta kabla muda wangu haujaisha, wa mfululizo huu wa masomo ya mwisho wa mwaka. Tunaporudi katika kitabu cha Esta mlango wa 5 mstari wa 12, anasema, zaidi ya hayo Hamani akasema, naye Malkia Esta humkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu, hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Wanaalikwa chakulani, naye anapoalikwa chakulani, Hamani anashangilia ya kwamba amealikwa na malkia, amealikwa pia na mfalme, yeye peke yake kula chakula kile bila kujua madhara atakayoyapata. Na ghafla katikati ya chakula mambo yanaharibika. Kwa hiyo chakula kinaweza kukuondoa katika nafasi. Maombi ya kuombea nafasi au kusudi ni muhimu sana. Bila hivyo, wapo wanaotaka hiyo nafasi waitumie, wako wanaotamani hiyo nafasi waichukue, wako wanaotamani wakuondoe katika nafasi Mungu aliyokuweka, hata kama hawawezi kukaa hapo, hata kama hawawezi kusimama hapo, lakini wanataka kuondoe. Kwa hiyo lazima uwe na jambo la kimkakati katika siku hizi tatu zilizobaki za kumlingana Bwana kwa maombi, kwa kufunga, kwa kutafuta uso wake, ili Bwana akurudishe kwenye nafasi uliyopoteza, ili Bwana akurudishe katika nafasi uliyopoteza, ili Bwana akurudishe katika muda na katika saa yake aliyokupangia, ili Bwana akurudishe mahali ambapo unatakiwa kuwepo. Kwa hiyo maombi peke yake na toba na kuomba rehema na kuomba msamaha ndio peke yake anayoweza kukurudisha na kukuleta katika nafasi ambayo Mungu amekupangia. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Position yoyote au nafasi yoyote unayoipata, tafuta kwanza mapenzi ya Mungu na usitafute mapenzi yako. Tafuta kwanza mapenzi ya Mungu katika nafasi Mungu aliyokupa. Tafuta mapenzi ya Mungu kwanza na haki yake katika nafasi Mungu aliyokupa. Tafuta mapenzi, usitafute mapenzi yako binafsi katika ofisi ambayo Mungu amekupa, lakini tafuta mapenzi ya hiyo ofisi. Ukimwambia ufalme wako uje kwenye ofisi na mapenzi yako yatimie hapa duniani kama mbinguni. Tafuta kilichopotea, tafuta kilichopungua katika hiyo ofisi, katika huduma, katika biashara, Katika kazi, ingia kwenye toba na kuomba urejesho, naye Mungu wa amani atakurudisha tena katika nafasi aliyokupangia na kukuwekea. Lakini hawezekana tu kwa njia ya toba na kuomba rehema. Hebu tuangalie Danieli 4 ule mstari wa 3. Biblia inasema ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Sorry. Na ufalme wake ni wa kizazi hata kizazi. Ule mstari wa 26 anasema maneno haya, kitabu hicho hicho cha Daniel: na kwa kuwa aliwaamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, na baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Baada ya wewe kujua ya kwamba mbingu, Yesu Kristo ndiye mfalme, anasema kile kisiki chako, ile nafasi yako, ile neema yako Bwana atairudisha ili mbingu zijue. Mstari wa 26, ili mbingu zijue. Biblia inasema ili mbingu zijue. Na kwa kuwa aliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Ukishajua mbingu ndizo zinazotawala, ukarudisha heshima kwa Mungu, ukarudisha utukufu kwa Mungu, Mungu atairudisha nafasi yako. Mstari wa 17, mstari wa 17 wa Danieli 4 anasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa yeye aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, na yeye humpa atakaye, tena huwatawaza juu yake yeye aliye mnyonge, yeye aliye mnyonge. Nafasi iliyopo mbinguni zinajua wewe ndiye uliyetawazwa kuwa mfalme katika eneo hilo, lakini kwa sababu ya kuharibu mahusiano yako na Mungu ukapoteza. Mbingu zinagawa nafasi katika majira na katika nyakati na katika muda, lakini zinaweka mipaka ya wewe kutawala. Omba Mungu akupe anointing ya majira, anointing, akupe tabia njema, akupe kucontrol mbingu na kucontrol nafasi ambayo Bwana ametupa. Hebu tuangalie Danieli 4:32. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe. Nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu anayemiliki katika falme za wanadamu, naye humpa atakaye awaye yoyote. Maana yake ni nini? Kurudisha nafasi yako kwa Mungu, ili wewe Mungu akujue nafasi aliyokupa. Usimsahau Mungu. Lakini Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya somo hili uliloliachilia katika majira haya, likiwa ni somo letu la kwanza katika mfululizo wa masomo ya siku 3 muhimu sana. Ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu akufungue ili ujue vita vilivyoko malangoni ni vita vya aina 3: juu ya imani, uchumi na nafasi. Na leo tumeangalia juu ya nafasi na toba ilivyo muhimu ili kurudisha nafasi uliyopoteza. Mungu akusaidie ili akupe neema ya kuomba na kumlingia na Bwana, ili akurudishie nafasi ya kunena kwa lugha kama kwanza, ya mzigo wa maombi kama kwanza, mzigo wa kuwatembelea wagonjwa hospitalini kama kwanza, mzigo wa kuombea watu wengine kama kwanza, mzigo wa kuona wajane na yatima kama kwanza, mzigo wa kutoa sadaka kwa waaminifu kama kwanza. Mungu akujalie katika msimu unaoanza Kurudisha tena nafasi uliyoipoteza kwa njia ya toba na maombi na kumlingana Bwana na kutafuta uso wa Bwana ili Bwana apate kukusaidia. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, msaidie msikilizaji wangu yule anayesikiliza mahali popote 91.7 Lumen Radio, ambaye tunaomba naye sasa. Inawezekana alipoteza nafasi kama vile alivyopoteza Adamu, kama vile alivyopoteza Eva. Inawezekana amepoteza nafasi kama vile alivyopoteza Esther, lakini inawezekana ni kwa chakula alichokula. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, msaidie mtoto wako na mtumishi wako, msaidie tena kutembea katika neema yako na katika baraka zako, ili kuimarisha, ili ajue hizi mbinu muhimu za kuimarisha uchumi wako katika msimu unaoanza kifalme. Msaidie Bwana, mtetee, mpiganie, mtunze, mhifadhi, mlinde, mpe nafasi ya kucontrol mbingu ili wajue ya kwamba Bwana ndiye anayetawala. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nguvu za giza na falme za giza na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yanayokuzuia usiombe, yanayokuzuia usitafute uso wa Bwana, katika jina la Yesu havitapata nafasi tena, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.